Ça va?
Ça va bien.
Ton nom, s'il vous plaît?
Je m'appelle Mushunganya Matumo Jean.
Mushunganya Matungo Jean.
Jean. Yani John kwa English.
Ok, ça va.
Ça va bien.
Bienvenue en Tanzanie.
Merci beaucoup.
Nimeambiwa Swahili inapanda, si safi?
Ndio.
Inapanda eh?
Swahili sawa tu.
Okay, tuambie kwa nini umefunga safari kutoka Goma? Goma ni mbali sana. Umefunga safari kuja Tanzania, umekuja hapa. Nini hasa imekufanya wewe kuja leo katika ama kututembelea Crown Media?
Mie toka niko mtoto kidogo,
Mtoto mdogo.
mtoto mdogo, primary school, mina fuatiliaka Alikiba kutoka enzi za Sabrina, wajua nakupenda.
Mhm. Okay. Penda ila unania wajua nkikushika moyo wanirusha pagawisha.
Mi tetemesha moyo inanirusha. Mi nafuatiliaka Alikiba sana mpaka leo, mi ni fan kabisa sana, na ilikuwa ndoto yangu kubwa tu toka niko mtoto kidogo nikutane na Alikiba, nimuone hata macho kwa macho, sababu kwetu hajawahi kuya fanyaka show, unaona.
Ndio. Okay. Ndio.
Hasa ilikuwa kabisa ni ndoto yangu kubwa, na imefika wakati nimeona kabisa nimeshindwa kujizuia, ni kama ndasema ni folie, unajua folie
Ni uchizi, foli ni uchizi.
ya imeniingia tu, nikasema acha niende, acha niende tu, nikaamua tu niende kabisa.
Imekuchukua muda gani kwenye safari yako ya kuja kumwona Alikiba hapa Tanzania kutoka Goma mpaka hapa?
Juu sikukuwa na moyen de transport, ni imenikamata mwezi ya beaucoup,
Okay. Anasema moyen de transport akimaanisha kwamba hakuwa na uwezo wa kupata nauli ya kutoka kwao Goma mpaka hapa Tanzania. Ametumia zaidi ya mwezi mzima. Ehe, ndani ya mwezi mzima siku 30 hizo kuhakikisha unaitimiza ndoto ya kumwona Alikiba.
ndio, sababu nilitoka Goma nilikuwa na moyen tu ya kunifikisha Kigali.
Ndio.
Sawa, nilifika Kigali nikatoka pale tena mpaka Rusumo, sasa mpaka ya Rwanda na Tanzania.
Ndio.
Kufika pale njo kwenye moyen kaishia, ikanibidi niuze simu yangu, ndio juu nipate hii carte jaune, njo ilikuwa
Simu yako. Okay. Carte jaune hii ni manjano hii. Hii manjano hii, Minister of Health. Okay, sawa.
juu nipate hii carte jaune na kubakia pesa kidogo ya ikanisaidia tu kusurvive kukula nini. Nikaanza, nilikuwa nawaza kutoka pale na Dar es Salaam saginzi Goma na Kigali, nikawaza ni karibu tu ndafika facilement, lakini nikakuta ni mbali sana. Nafika fasi ikaenea busiku mimi nalala.
Unaishi vipi hapa? Una siku ya ngapi Tanzania? Una siku ya ngapi Dar es Salaam? And maisha yako yako vipi wewe?
Kuingia kutoka Rusumo mpaka hapa nilifanya mwezi. Nilifanya mwezi sababu nilikuwa nafika fasi mimi naomba banisaidie kwa kulala, na Mungu akasaidia, nilikuwa watu wazuri banisaidia kwa kulala. Tena ikikucha mimi naendelea. Sasa bahati mzuri nikafika Morogoro, njo nikakutana jeune garçon anatumika garage, nikamuelezea shida yangu nini, akanielewa. Wakati alinielewa akaniambia kuja tukue pamoja kwangu. Tukua pale, anaitwa Pierre. Tukakuwa pale tokea semaine passée, ndio semaine passée.
Wiki iliyopita.
Nikakuwa sina moyen ya kusema nitoke pale mpaka hapa Dar es Salaam. Sasa nikaenda kwa baba kutengeneza matofali, nikabaomba kama watanisaidia nitumike hata siku mbili nipate ya kufika hapa.
Hela. Okay.
Wakanisikia, nikatumika siku tatu, balikuwa wananilipa 3000.
3,000.
Ya, balikuwa wananipa 3000, nikatumika siku tatu. Njo jana nikakamata
Basi.
basi mpaka Mbezi.
Ndio.
Mbezi nikauliza mnajua kwenye Crown Media iko, wakaniambia, wamoja wakaniambia niende aseme nikamate gari ya kwenda Kawe. Nikafika Kawe, mimi nauliza Crown Media iko wapi, bakaniambia tena nikamate ingine ya kufika hapa njo Mikocheni.
Mikocheni.
Nikatokea huku chini hivi njo nikakuya kufika hapa sasa, nikauliza uliza bakanionyesha hapa Crown Media.
Okay.
Tuambie, umesafiri na huu ujumbe, tuambie ujumbe unamaanisha nini na umemwandikia special president. Ujumbe unasema from Goma DR Congo to Dar es Salaam kilomita 780. Eh bwana, for the king please give me chance to see him. Afu hapo mwisho hapo umemalizia je t'aime Alikiba le roi de l'Afrique. Unampenda Alikiba, king wa Afrika.
Ndio.
Ikitokea sasa umekutana na Alikiba hapa mara pap boss kaingia hapa, kitu cha kwanza utamwambia nini?
Nitamwambia tu kwanza nampenda sana. Ndio ya kwanza namwambia.
Okay.
Sababu sijui ni naweza sema aje but ucomprendre ile upendo niko nayo kwake.
Kwa hiyo wewe unaishi vipi sasa hivi hapa Dar es Salaam?
Naishi hapa Dar es Salaam, nilifika jana hapa.
Okay.
Nilifika hapa na nilala nje.
Okay.
Sababu nilifika mulinzi akaniambia kwa ama siwezi saidika, ni ngumu sana kuona King Kiba. Nikasema kama nimeweza survive mwezi mzima, siwezi kata tamaa, nimefika kwenye mimi najua mimi naweza saidika.
Kwa hiyo ukishamuona Alikiba wewe utakuwa umeshatimiza ndoto.
Hapo kabisa ndakuwa nimekutimiza ndoto.
Na utarudi vipi sasa? Au ndo unasubiria maokoto ya King turudi kwetu Goma?
Ile ni kazi ya Mungu sasa.
Kazi ya Mungu.
Ndio. Mimi ndoto yangu tu nimuone tu basi, ingine ni mpango wa Mungu.
Eh bwana, King Kiba President, hii ni special message kutoka kwa shabiki yako huyu kutoka Goma, Jean amekwambia from Goma to DRC, I mean from Goma DRC mpaka Dar es Salaam Tanzania. Ametembea umbali wa kilomita 780. Yani safari yake nzima alikuwa akihesabu hizi kilomita, lakini ameomba nafasi ya kukutana, na uzuri ni kwamba ameshafika makao makuu ya Crown Media na sisi tutamsubirisha hapa kutafuta namna nzuri ya kukutana na President Ali Kiba. Bienvenue en Tanzanie. Tanzania ni nzuri sana na karibu sana Crown Media, karibu makao makuu ya Crown Media.
Merci sana, mimi nashukuru sana kwa kunipokea na kunisikiliza.
Tuimbie nyimbo moja ya Alikiba.
Sabrina baby, yeah, yeah. Sabrina baby.
Zipo nyingi. Yaani umemiss sana.
Vipi kuchonga mitahani, hiyo ni kweli. Wapendi kutuona sisi wawili, na kweli kweli yetu limeshairi. Sababu najulikana sahihi, yeah, you my honey. Ile nyimbo naipenda sana.
Nyingine unaipenda hiyo sana.
Naipenda sana ndio.
Ipi nyingine unaipenda kutoka kwa Alikiba?
Nyingine nayoipenda sana, sana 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 ni hii anaimba Dodo.
Dodo.
Yeah.
Unaweza kuimba kidogo?
Ndio.
Imba kidogo.
Ah.
Dodo langu oh,
Yani ukitikisa na majali na udongo,
nje ya sayari kimondo, yeah.
nje inakuita kimondo, kama kutibu ya zongo, oh, inde ya pete na kutibu wenyongo, maana we murembo kakuchuza mama na suburu
We mrembo, maana umefunzwa
jana ya buruza mama nashukuru.
kwa mapenzi we.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.